Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni watu wetu tumekutana kwenye nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na madada CARRYMASTORY pamoja na Zari the Boss Lady. Ujumbe wa siku ya jana ambao Zari the Boss Lady aliweza kuwashauri wanawake. Tunafahamu CARRYMASTORY ni mtu ambaye huwa wapatani na Zari the Boss Lady kitambo sana. Yaani CARRYMASTORY ni mtu ambaye huwa anamkubali Hamisa Mobetto. Kwa hiyo yoyote ambayo inamhusu Zari huwa anaipinga. Ni mara chache sana kuona anasupport vitu vya Zari the Boss Lady. Umeona, ni mtu ambaye mara nyingi alikuwa anamkosoa kwamba Zari the Boss Lady ni mtu huwa ana fake maisha, magari yaga ni ya uongo, vitu vyake vyote waga ni uongo uongo. Kwa maanake Mange Kimambi, CARRYMASTORY ni watu ambao Zari mwenyewe anafahamu huwa hawampendi. Kwa hiyo Zari hata akiingia live akianza kuchamba, let's say kama kipindi kile ambapo alikuwa anaingia live anaanza kuwachamba kina Mange Kimambi, kina CARRYMASTORY, sima nini nini, lazima alikuwa anawataja kwa sababu ni watu ambao huwa wanamzungumzia vibaya pia. Sasa Zari the Boss Lady bana, siku ya jana Zari aliweza kuwasogezea taarifa, ilikuwa ni taarifa nyingi kweli kweli. Aliweza kuposti na kawa analalamika kweli kweli, anasema, anawashauri jamani, anawashauri madada jinsi ya kuishi na wanaume ambao wana cheat. Yeye Zari bana anaweza kusema kwamba ukipata nafasi ya kucheat sababu ya pesa fanya hivyo. We mwanamke ukipata sababu ya kucheat kwa sababu ya pesa fanya hivyo. Kwa sababu wanaume wa siku hizi wanacheat kwenye vitu vya kipuzi sana, vitu vya kijinga sana. Unakuta mtu labda mwanaume anakuchiti kwa sababu mwanamke yule amemuona ameweka heleni kwenye ulimi. Anakuchiti kwa sababu mwanamke ana makalio makubwa. Anakuchiti kwa sababu mwanamke labda ana mapaja fulani hivi ambayo yanavutia. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya kijinga sana ambavyo wanaume wanakuwa wanawachiti wanawake wao. Kwa hiyo wewe mwanamke nakushauri, ukipata nafasi ya kucheat sababu ya pesa fanya hivyo. Chiti kwa ajili ya nyumba, chiti kwa ajili ya kupata ardhi, chiti kwa ajili ya kupata gari la ndoto lako. Wasi kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Huyo alikuwa ni Zari the Boss Lady akiwashauri wadada. Sasa CARRYMASTORY akaja kusema kwamba Zari anawashauri wanawake wenzake wakipata nafasi ya kuchiti sababu ya pesa basi wachiti tu, maana wanaume wa siku hizi wanachiti kwa vitu vya kijinga sana. Kwa hiyo ni bora na wewe ukachiti hivyo hivyo. So kwamba ina make sense sana, lakini si kwa kila mwanamke. Wengine kuchiti sio option, kwa kuwa wako wanajivunia, wako so proud na mili yao. So kwamba wanatakiwa watumie, so kwamba wanatakiwa watumie ubongo ili wasije sehemu zao za siri zikatumika kwa mambo yao ya kijinga na tamaa za muda mfupi. Wasema ni kweli mwanamke anaweza kuchiti kwa ajili ya kutimiza malengo au ndoto zake. Wasema kwamba sasa kwa nini uchiti? Kama unaona kuwa kwenye ndoa ni kikwazo kutimiza malengo yako, si umwache huyo mwanaume ili uwe free uweze kutimiza malengo yako kirahisi na sio kuchiti, wala haipendezi kwanza. Wasema mume namtaka ila hana hela, sasa nafanyaje? Kwa mfano lazima ni chiti ili niweze kupata pesa, maisha mengine yaendelee. Na kitu ambacho watu hawajui, hii situation ipo sana. Kwenye ndoa nyingi hii situation ndio ipo, inasumbua watu wengi, japokuwa hawajui, lakini ndio naomba niwajuze. Mwanamke anakupenda, mwanamke anatamani kuwa kwenye ndoa, mwanamke hataki kuonekana hajaolewa. Ndugu zake wanafahamu ameolewa na fulani, ameolewa na Mr. Ali, ameolewa na fulani, ameolewa na nani. Lakini sasa mwanamke mle ndani kuna baadhi ya mahitaji hayapati. Anatamani kubadilisha nywele, anatamani kuvaa nguo za ndani mpya, anatamani kufanya hiki, anatamani avae nguo mpya, ale vizuri, lakini sasa mwanaume hana uwezo wa kutimiza kile kitu. Wanawake wengi siku hizi wanachokifanya, yuko radhi akachiti kwa mwanaume mwingine ili apate kitu ambacho anakihitaji. Umeona? Au sometimes hali imekuwa ngumu, alafu kuna mwanaume ambaye huwa anamtongoza kwake pale anaona mume wake kidogo mambo yameyumba, hana pesa, ila kuna mwanaume ambaye huwa anamtongoza, inabidi acheat ili aweze kutimiza baadhi ya mahitaji ya ndani. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vipo sana kwenye ndoa. Siku hizi hivi vitu ni vingi sana tena sana tu. Wanasema kwamba yuko sahihi sana kuongea ukweli Zari, kaongea ukweli kabisa. Maana siku hizi wanaume pia hawaeleweki, wanachiti kwenye vitu vya ajabu sana. Wanasema mbona siri za kambi zinatoka open jamani. Wanasema kwamba yani Zari anaongea ukweli.
Hivi unajua wanaume anaweza cheat eti mkewe anaongea sana, kwa hiyo huyu mpya haongei. Huu ni ujinga. Sema kwamba huu ni ujinga. Anasema I'm not cheating kwa ajili ya furaha, cause wajibu wangu mimi ni kutengeneza furaha pia kwa mwanamke wangu na mwanaume wangu. Okay. Wanasema kwamba kama unataka kuenjoy na video na hadithi tamu. Okay, mambo ni mengi kweli kweli hapa. Watu hawa ni mawakala wa shetani, naona wanatangaza vitu vya ajabu kweli kweli. Wanasema mwanamke ana cheat pasipokuwa na sababu wengine. Wanasema kwamba alafu mwanaume wake alivyodangiwa ilikuwaje kwa mfano. Wanasema kwamba ina make sense, lakini si kwa kila mwanamke. Wengine kucheat sio option kwa kuwa they are so proud of their bodies. I will use my brain for money and not my body no matter what. Wanasema kwamba huyu hapa sema kwamba yeye I make sense eti kucheat ili aweze kupata pesa, eti kutumia mwili wake kuweza kupata pesa, ila atatumia akili yake aliyozaliwa ili aweze kutengeneza pesa na sio kutumia mwili wake kwa ajili ya kumfurahisha watu ili aweze kupata pesa, kitu ambacho haiclick kichwani mwake na anakataa, anasema hicho kitu kwake haiwezekani. Wanasema kwamba warm early wishes from us. Wanasema jamani, ni ukweli kabisa alichokisema Zari, wala hakina upingamizi. Kwa sababu when a woman, anasema kwamba lakini pia mwanamke anapomcheat mwanaume wake, ujue kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwamba kibenteni kimeshamtenda huko. Ukiona Zari analialia hivyo ujue ameshatendwa. Usimwambieni Zari na mimi siwezi acha pesa. Wanaume wanacheat sababu ya makalio. Imagine jamani. Eti sababu ya K mara inabana jamani, imagine. Wanasema kwamba du, kwa kweli wanawake siku hizi wameshakuwa wengi ni wasaliti kwenye ndoa zao, hakuna uaminifu tena. Ni tofauti na zamani ambavyo watu walikuwa wanapendana, watu walikuwa wanaheshimishana, watu walikuwa wanajaliana, lakini siku hizi mapenzi yamekuwa okay, mizagamuo sio? Sawa sawa, lakini anasema kwamba mapenzi siku hizi wote tu, si mwanamke si mwanaume, wamekuwa ni watu ambao wanaongopeana sana, tunachitiana sana. Kwa hiyo ile true love tena siku hizi haipo, ni tofauti na zamani jinsi ilivyokuwa. Watu walikuwa wanapendana kweli kweli, watu walikuwa wanaishi kwa upendo wa hali ya juu, but nowadays mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijali. Naitwa Kerry, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments kwa taarifa za kila siku. Kila siku endelea kupata taarifa zetu ambazo sisi tunakuwa tunakupostia. See you once you see me.